Ni Damian Evans. Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuunga mkono mpango wa Adani na Wizara ya Kawi, Mahakama Kuu jijini Nairobi imetoa maagizo ya kuzuia serikali kutekeleza makubaliano yoyote kati ya kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya, yani KETRACO, na Adani. Akitoa uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye pia alizuia KETRACO na Adani kuingia katika makubaliano yoyote mapya au kuendeleza makubaliano yoyote yaliyokuwepo. Bramwell Bwire na maelezo zaidi.
Mnamo tarehe 11 Oktoba, waziri wa Kawi na Petroli Opiyo Wandayi alitangaza kutiwa saini kwa mkataba kati ya KETRACO na Adani Energy Solutions Limited. Wandayi alisema kuwa mkataba huo ambao unakadiriwa kuwa shilingi bilioni 95.68 utashuhudia kampuni hiyo ya India ikiendeleza kufadhili, kujenga na kuendesha njia muhimu za usafirishaji na vituo vidogo kote nchini. Hatua hii ikisababisha chama cha wanasheria nchini LSK kutafuta maagizo ya mahakama kusimamisha utekelezwaji wa makubaliano ya mradi huo. LSK katika ombi lao wakitaja makubaliano hayo kama uzushi wa kikatiba, yamechafuliwa na usiri na hayana kanuni za uadilifu. LSK pia ikikashifu KETRACO na Adani kwa madai ya kutoshirikishwa vyema kwa umma katika pendekezo hilo. Akisoma uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye aliamrisha kwamba miradi iliyo chini ya mkataba wa Adani KETRACO isitishwe hadi kesi ya kupinga mkataba huo itakaposikizwa na kuamuliwa. Jaji Mwamuye pia akatoa agizo lingine la kuzuia Wizara ya Kawi kuingia katika makubaliano yoyote mengine na Adani hadi mahakama isuluhishe swala hilo. Kwingineko, Mahakama Kuu imeelekeza kesi ya kupinga mpango wa serikali wa kukodisha kiwanda cha ndege cha JKIA kwa kikundi cha Adani kwa Jaji Mkuu Martha Koome kutunga benchi litakalosikiza na kuamua kesi hiyo. Kwa mujibu wa Jaji John Chigiti, kesi hiyo iliibua masuala mazito ya kikatiba na hivyo haikufaa kusikilizwa na hakimu mmoja. Licha ya uamuzi huo, maagizo ya kusimamishwa utekelezwaji wa ukodishaji huo yalisalia yakisubiri kusikilizwa kwa kesi nyingine tarehe 11 Novemba mwaka huu. Bramwell Bwire, KTN News.
Naibu Rais aliyebanduliwa